Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wananchi wa Kenya wana shauku kubwa ya kupata matokeo rasmi ya kura za urais.
Na mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa Nairobi. Chama cha upinzani cha Kenya chasema mgombea wake Raila Odinga anatakiwa kutangazwa mshindi licha ya kwamba matokeo ya awali yaashiria Rais Kenyatta akiongoza. Vijana nao wametangaza msimamo wao.
Ndio sisi kama vijana tuliketi chini tukasaini, tukasema hatutakubali kutumika na tutapiga au utaumiza mwenzako kwa sababu ya hela.
Korea Kaskazini yatishia kukishambulia kisiwa cha Guam kufuatia matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump. Katika habari za michezo usiku huu, Isaac Makwala kuwa na siku yake. Botswana kuwa na siku maalum ya mwanariadha huyu iwapo atashinda dhahabu usiku huu katika fainali ya mita 200 hapa London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, uchaguzi umefanyika nchini Kenya siku ya Jumanne. Wananchi bado wanasubiri matokeo kuambiwa nani atakuwa rais. Kuna shauku kubwa sana nchini Kenya wakati tume ya uchaguzi ikiendelea kuhakiki matokeo kabla ya kutangaza. Dayo Yusuf na kikosi kizima cha BBC kimekuwa kikifuatilia kila kinachoendelea nchini Kenya. Dayo.
Naam, Salim, upinzani nchini Kenya NASA umeomba tume ya uchaguzi kumtangaza kiongozi wake Raila Odinga kuwa mshindi wa uchaguzi huu. Na punde baada ya taarifa hiyo waliotoa kwa vyombo vya habari, wafuasi wa Raila Odinga katika ngome yake kuu magharibi mwa nchi walionekana katika barabara wakisherehekea. Tume ya uchaguzi ambayo ndiyo yenye mamlaka pekee ya kutangaza matokeo bado haijatangaza matokeo rasmi ya uchaguzi wa urais, na imeomba Wakenya waendelee kusubiri japo matokeo ya awali yanaonyesha kwamba Rais Kenyatta ndiye anayeongoza. Na habari tulizopokea hivi punde ni kwamba tume hiyo ya uchaguzi IEBC imetoa taarifa kwa vyombo vya habari ikisema kwamba wamepokea barua rasmi kutoka kwa NASA au upinzani wakitoa wito huo kwamba wanataka tume hiyo iwatangaze au imtangaze Raila Odinga kama mshindi, na wanasema kwamba wameshajibu au wameshatoa jibu kwa NASA, lakini hawajaeleza bayana ni jibu lipi walilotoa. Na leo basi waangalizi wa kimataifa ndio walizungumza kwa wingi, huku wakielezea kuridhishwa na namna shughuli ya kupiga kura ilivyofanyika. Miongoni mwa waangalizi hao ni kutoka Umoja wa Afrika AU, kituo cha Carter, Muungano wa Ulaya pamoja na Umoja wa Jumuiya ya Nchi za Madola Commonwealth. Nasi pia tumetaka kujua vijana ambao ndio wengi wa wapiga kura wanasubiri vipi matokeo ya uchaguzi huu. Nimekuja katika mtaa wa mabanda wa Korokocho, mtaa ulioko pembezoni mashariki kidogo mwa jiji la Nairobi. Ni mtaa ulio na idadi kubwa ya vijana ambao wengi wanakuwa wanaathirika na tatizo la serikali mbalimbali la ukosefu wa ajira. Na hapa tumewakuta wakijishughulisha na mambo mbalimbali kidogo, na pia tukapata kugusiwa kwamba hawa walikuwa na mradi au makubaliano yao ya kipekee iliyonivutia. Vipi, habari yako?
Nzuri sana.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Titus.
Titus. Hebu tueleze, tunasikia kwamba mna kitu kuhusiana na amani mlikubaliana. Hebu tueleze zaidi kuhusu hii.
Hiyo uchaguzi uliopita wa 2007 vijana wengi walitumiwa kwa sababu ya pesa. Mtu anatumwa aende afuruge mwenzake, aende auwe mwenzake kwa sababu ya hela.
Hasa katika makubaliano yenu mlisaini kwamba hatutapigana, mlifanya nini? Nini ambayo mlifanya?
Ndio sisi kama vijana tuliketi chini tukasaini, tukasema hatutakubali kutumika na tutapiga au utaumiza mwenzako kwa sababu ya hela.
Kulikuwa na mahali mliandikiana ama ni
Ni ile tulisalimiana kwa mkono, ile ishara yetu ya mtaa.
kwamba mnaaminiana?
Tunaaminiana sisi wenyewe.
Na kufikia sasa mambo yamekuwa shwari.
Sasa maneno iko sawa.
Na basi sio shughuli hii peke yake ya kusafisha hapa taka ambayo wanajihusisha nayo. Tumeona pia kuna vijana pembezoni pale kando kidogo wanauza bidhaa za vijana, utumiaji uraibu wao wenyewe vijana. Tutakwenda tuzungumze nao, tueleze nao wanatazama vipi uchaguzi huu. Ni aje?
Poa sana.
Naona kwa watu.
Bana tu wera wera hapa hivi.
Poa, hiyo ni poa, haina noma.
Bana.
Aje sasa?
Uko poa.
Ndiyo. Unaitwa nani?
Uko fiti.
Naitwa Hashim.
Hashim. Naona mmetulia hapa, lakini hebu tueleze uchaguzi leo umemalizika, watu bado wanasubiri matokeo. Nyinyi kama vijana hapa sasa, nyinyi mnatizama vipi au mnasubiri vipi matokeo?
Sisi kama vijana wa coach tumeamua kutulia kuongojea result tukiwa peaceful. Yaani tuliamua ni amani lazima. Si lazima tupigane. Kupigana kuna kitu inatusaidia. Tukaamua shughuli iendelee tu kama kawaida. Kwa yoyote ule atachaguliwa ni wetu, ni si wananchi tulichagua.
Na unaona kama uchaguzi matokeo itawaathiri kwa njia yoyote nyinyi kama vijana?
Si kama vijana tuone kama itatuadhiri juu ule ni wananchi walimchagua. Sisi kwa sisi tukipigana, si watu tunajuana, hiyo itakuwa ina make sense. Tuliamua tufanye peace kila mahali.
Poa basi, nashukuru.
Chonjo kabisa.
Haina noma. Basi ndio kama ulivyosikia, vijana wa mtaa wamejiamulia wenyewe, maanake wamesema hatima yao iko mikononi mwao. Hapa Korogocho wanataka amani. Naam, na pia nimearifiwa kwamba tume ya uchaguzi imesema hivi sasa kwamba jibu lao walilotoa ambao wametuma kwa NASA au upande wa upinzani hapa nchini Kenya wataweza kutoa kwa vyombo vya habari katika muda mfupi. Iwapo tutapata kabla tujaondoka hewani, tutakueleza wamewajibu vipi NASA katika ombi lao ambao walitaka tume iwatangazie wao kuwa washindi. Na sasa basi kuchambua zaidi, namkaribisha hapa Bwana George Collins ambaye anatoka au shirika la ELOG. Hao ni waangalizi kutoka hapa nchini Kenya. Na hebu tueleze George, karibu kwanza.
Asante sana.
Hebu tueleze nyinyi kama waangalizi, tumesikia kutoka kwa waangalizi wa kimataifa, waangalizi wa hapa nchini Kenya, nyinyi mnatizama vipi namna shughuli yote ya kupiga kura ilivyofanyika?
Sisi kama waangalizi wa ELOG tumefanya kazi yetu vizuri sana na tuko na waangalizi tofauti tofauti katika Kenya. Ukiangalia zile stations zote ambazo ziko Kenya, zile constituencies zote 290, tulijaribu kabisa kabisa tuhakikisha kwamba tumeweka waangalizi kuangalia taratibu hiyo. Na ningependa kusema hivi, wakati tulikuwa tunafanya hivi, tumekuwa tukishuhudia na kutembea katika hizi vikundi ili tuangalie ni nini inaendelea. Kwanza kabisa ningependa kusema Wakenya walikuwa na huru ya kuhakikisha kwamba wamepiga kura. Ya pili, wakati pia ya kuhesabu kura, walikuwa na fursa pia ya kuona vile ni vipi kura zinahesabiwa. Na vile vile tumekuwa na njia mbili ya kufanya kazi kama hii. Tuko na ile njia ya teknolojia na pia kuna ile tunaita general observation. So hizo ndio mbinu ambazo tulitumia.
Kwa hiyo kimsingi mmeridhishwa kwa namna shughuli ya kupiga kura ilivyofanyika?
Kwanza kabisa vile ilivyopigika, sisi tumeridhishwa.
Naam, tumesikia basi malalamiko pia au matamshi mbalimbali yakitolewa kutoka kwa wanasiasa hasa wakati huu ambapo tunasubiri matokeo. Sijui kuhusiana na matamshi mbalimbali ambayo yanatolewa ikiwemo ya mwisho kutoka kwa upande wa upinzani hivi sasa, nyinyi kama waangalizi mnapata hisia gani?
Sisi wenyewe kazi yetu kuu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaangalia vile kura inapopigwa. Na chenye ningependa kusema ni kwamba kulikuwa pia na changamoto kidogo. Kidogo mashini zingine kidogo haikuwa ikifanya kazi vizuri, lakini zilirekebishwa. Kidogo mtu alikuwa anaenda pale anatafuta jina lake hapati jina. Na hizo ni changamoto zenye zilikuwa. Lakini ningependa pia kusema kwamba tume ya uchaguzi pia ilikuwa na hiyo fursa ya kuongea na wale wengine ambaye labda kidogo jina lake haikukua ama kidogo mashine haikuwa ikifanya kazi.
Kwa maanake muda kidogo nitutupa mkono, ningependa tumesikia kwamba watu wengi sana kura zao ziliharibika. Hiyo mnaweza kulaumu nani?
Naweza sema kwamba na hii ni changamoto yenye pia sisi kama Wakenya lazima pia tuchukue fursa, kwa kuna washikadau tofauti tofauti ambao wanashughulika kwa mambo ya nini, mambo ya uchaguzi.
Naam.
So kuna wale organizations kama zile civil society, kuna IEBC yenyewe na pia kuna mwananchi wa kawaida.
Asante. Itabidi tukomee hapa. Shukran sana, muda umetutupa mkono. Asante sana. Ni George Collins kutoka waangalizi wa humu nchini Kenya. Na tumeuliza pia kuhusiana na uchaguzi wa Kenya katika mtandao wetu. Je, wewe kama mtazamaji una maoni gani? Miraj mwana wa Kibinda kutoka Morogoro Sabasaba Tanzania anasema uchaguzi wa Kenya kiukweli ulikuwa wa amani, uliobaki wanasiasa wanataka kuleta sintofahamu tu, ila uchaguzi ulikuwa wa amani. Mwalimu Simon Swai wa Dar es Salaam Tanzania anasema njia panda Segerea, akiwa huko njia panda, nawapongeza sana waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Kenya kwa kuthibitishia ulimwengu kwamba uchaguzi ulikuwa wa wazi na ukweli. Isaya Sambo mpenda amani akiwa Tanzania anasema uchaguzi wa Kiafrika ni zaidi ya tujuavyo. Mungu ilinde Kenya na raia wake. Suleiman Al-Khatib wa Makumba Lindi anasema chonde chonde wa Kenya, mjitahadhari na wanasiasa, sio watu wazuri, msije mkaleta tafrani hapo katika nchi yenu. Basi na wewe ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo, na bila shaka matokeo yatakapotoka tu mtatujuza kutoka Nairobi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea na taarifa nyingine. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakuu wanaosimamia utekelezaji wa sheria nchini Uingereza wanasema utumwa mamboleo nchini Uingereza umezidi kiasi kuliko ilivyofikiriwa awali. Shirika la Taifa la Jinai linasema idadi ya awali ya watu hadi 13,000 wanachukuliwa kimagendo, kulazimishwa kazi au utumwa ni ndogo tu kwa ukubwa wa tatizo hilo. Kuna watumwa katika kila mji mkubwa nchini Uingereza. Uonevu wa wanawake na kufanya nao mapenzi ya aina ya kawaida na utumwa mamboleo. Kuna wasiwasi kwamba Waafrika wengi waliozama karibu na mwambao wa Yemen pale watu wanaosafirisha watu kimagendo walipowalazimisha abiria wao kujitosa baharini. Hili ni tukio la pili la aina hiyo lililotokea katika siku mbili zilizopita. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM linasema miili ya watu watano imeopolewa na watu wengine 50 hawajulikani walipo. Wakuu wa Uholanzi na Ubelgiji wanafanya msako katika nyumba katika uchunguzi unaohusu dawa ya wadudu yenye sumu iliyopatikana kwenye mayai ambayo inaweza kusababisha kuharibu figo na ini ikiliwa kwa wingi. Imepatikana katika mayai yanayouzwa Ulaya na hivyo kufanya maduka makubwa au supermarket kuyaondoa kwenye rafu zao. Majaribio ya kwanza ya tiba mpya ya kuifunza kinga ya maradhi kupigana na ugonjwa wa sukari namba 1 yameonyeshwa kuwa ni salama. Tiba ya kinga maradhi imesaidia kupunguza ugonjwa huo ilipojaribiwa na wagonjwa 27 nchini Uingereza. Wataalamu wanasema hatimaye huenda ikawa sio lazima tena kujidunga sindano kila siku kwa wale wenye ugonjwa wa sukari namba 1 ambao mara nyingi hupata watoto. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Miaka miwili iliyopita maisha ya Alex Rowlinson yalibadilika. Alikutikana na ugonjwa wa sukari namba 1. Yeye ni mmoja kati ya malaki ya watu nchini Uingereza wanaopata ugonjwa huo. Lakini akapata fursa ya kushiriki katika majaribio ya tiba mpya ambayo sasa yanaleta matumaini.
Nimepata matumaini zaidi kujua kuwa majaribio yamekwenda vyema na watatumia hayo kutafuta matibabu zaidi. Hata kama haitonisaidia mimi binafsi, yanaweza kusaidia wengine siku za mbele. Nafurahi kujua nimechangia.
Mwaka jana Alex alikuwa mmoja kati ya wagonjwa 27 waliojitolea ambao wamepewa kinga maradhi kwa miezi 6. Lengo lilikuwa kuzuia ugonjwa wake usizidi kwa kutumia kinga yake mwilini kujirekebisha. Ugonjwa wa sukari namba 1 unatokea pale kinga maradhi inapokosea na kushambulia seli beta katika kongosho. Kongosho ndiyo inatoa insulin, homoni inayosawazisha sukari katika damu. Sindano ina vipande vya protini vilivyokusudiwa kuizowesha kinga mwili iache kushambulia seli za kongosho na badala yake zikinge seli hizo.
Okay, and how's the assay looking?
Matokeo ya awali ya majaribio haya yanaonyesha tiba hiyo ni salama na kuna ishara inapunguza ugonjwa.
Okay, so when do you think you'll have
Nafikiri inafurahisha kuwa tumeweza kubadilisha kingamwili ya wagonjwa kwa kutumia njia hii, lakini ni mapema mno na tunahitaji kujua hayo yatanufaisha vipi wagonjwa siku za mbele.
Hivi sasa hakuna tiba kamili ya ugonjwa huo ambao kama haukuangaliwa sawasawa unaweza kubadilisha maisha. Haijulikani kwa nini idadi ya watu kama Alex ambao maisha yao yanatibuka juu chini baada ya kupata ugonjwa huo, kwa nini idadi yao inaongezeka? Tiba ya kinga maradhi imeanza kubadilisha matibabu ya magonjwa mengine kama saratani. Swala sasa ni je, ugonjwa wa sukari nao uko njiani? Aisha Yahya, BBC.
Na baada ya muda si mrefu kutoka sasa, katika habari za michezo, msimu mpya wa ligi unaanza kesho. Arsene Wenger apania kuanza kwa kishindo baada ya kushinda ngao ya jamii na kuonyesha kiwango katika mechi za kujipima nguvu. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Msimu wa Ligi Kuu ya England kwa mara ya kwanza unaanza siku ya Ijumaa hapo kesho, na mchezo wa kwanza utashuhudia Arsenal wakiwakaribisha Leicester City kwenye dimba la Emirates. Leicester hawajawahi kuifunga Arsenal, mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1983. Meneja mpya Craig Shakespeare atakuwa na kazi ngumu ya kubadili historia hiyo, huku matumaini yake pekee aliyonayo ni rekodi ya kuanza vibaya Arsenal hivi karibuni. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger hatakuwa na mshambuliaji wake Alexis Sanchez ambaye Wenger amesema anasumbuliwa na maumivu ya tumbo. Arsenal watataka kuepuka kuanza msimu kwa kuteleza.
We had some bad starts recently in the last 4 years in the first game of the Premiership, but
Tumekuwa na mwanzo mbaya hivi karibuni katika miaka 4 iliyopita katika mchezo wa kwanza wa ligi, lakini safari hii tumekuwa na mazoezi makali ya matayarisho na tutaanza ligi kwa mwendo huo na kuona tutafika wapi.
we had the intensity in the games in our preparation that is needed to be ready. So let's go into the Premiership now with the same discipline, the same spirit, and see where we can go.
Liverpool wametupilia mbali dau la pili la Barcelona kumtaka kiungo huyu mshambuliaji Philippe Coutinho. BBC imefahamishwa kuwa dau la kumtaka mshambuliaji huyu kutoka Brazil ni karibu dola milioni 100. Vilevile Barcelona walikuwa tayari kutoa dola milioni 17 kama marupurupu. Barcelona wanamtaka Coutinho ili kuziba pengo la Neymar aliyekwenda PSG kwa uhamisho uliovunja rekodi ya dunia. Wakati huo huo, Borussia Dortmund imekataa dau kutoka kwa Barcelona la kumtaka mshambuliaji huyo kimataifa wa Ufaransa Ousmane Dembele. Dortmund wamekiri kukutana na wawakilishi wa Barcelona, lakini dau lililotolewa halijafika thamani ya mchezaji huyu kwa mujibu wa Dortmund. Katika riadha, waziri wa michezo wa Botswana Thapelo Olopeng ameiambia BBC kuwa kutakuwa na siku maalum ya Isaac Makwala iwapo mwanariadha huyu atashinda fainali ya mita 200 itakayofanyika usiku huu hapa London. Aidha, waziri huyo amesema Makwala atapewa takriban dola 10,000 ambazo angepewa kama angeshiriki na kushinda fainali ya mita 400. Vilevile waziri huyo amesema watachukua hatua za kisheria dhidi ya shirikisho la kimataifa la riadha IAAF ikiwa Makwala hatopewa nafasi ya kukimbia mbio za majaribio za mita 400. Usiku huu Makwala atakabiliana na Wayde van Niekerk wa Afrika Kusini katika fainali ya mita 200. Van Niekerk anataka kunyakua medali nyingine ya dhahabu baada ya kushinda mbio za mita 400. Katika tenis, Roger Federer amesema anavuna matunda ya mapumziko ya muda mrefu katika mchezo huo. Amepata ushindi mwepesi katika michuano ya Montreal Masters. Federer alitumia dakika 53 tu kumtoa Peter Polansky kutoka Canada kwa seti 1-1. Huu ulikuwa ushindi wa 32 kwa Federer, huku akiwa amepoteza michezo miwili tu. Federer ambaye ametimiza umri wa miaka 36 jana amekuwa na mwanzo mzuri baada ya kushinda michuano ya Australian Open na Wimbledon. Katika mchezo mwingine, Rafael Nadal alimdhibiti Borna Coric kutoka Croatia kwa seti 6-1 6-1. Iwapo Nadal ataingia nusu fainali, atachukua nafasi ya mchezaji namba 1 duniani Andy Murray ambaye ni majeruhi kwa sasa. Ni hayo tu Salim katika michezo. Usukani ni wako sasa.
Usukani kutoka kwa BMW Beryl Wambani. Naam, tukiangalia habari nyingine sasa, mara nyingi nchi ya Senegal inatajwa kuwa ni nchi ya uwazi na hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Hata hivyo, bado ni nchi ya kimuhafidhin na ni taifa linalofuata mila na desturi, na ndio sababu iliyofanya kundi la wanawake kuamua kuchukua kazi ambazo kwa kawaida hutajwa kuwa ni kazi za wanaume kama vile fundi wa magari, madereva wa taksi pamoja na mambo mengine. Jambo hili lilishangaza watu wengi. Saluma Kasim anatusimulia zaidi.
Mwanamke huyu yuko chini ya gari. Hii ndiyo kazi ya wanawake mafundi wa magari, Fatou Sila na Fatou Kamara. Naam, ni makeniki kabisa hawa. Wanamiliki garaji yao ya kufanyia kazi mjini Dakar. Wawili hawa walikutana mwanzo katika chuo cha ufundi wa magari, na baada ya kupata shahada zao wakawa wanapata ujuzi katika sehemu moja. Wakati huu wakawa wanapatana sana na kuzoeana sana kiasi kwamba wakaamua kufungua biashara yao wenyewe. Wakiwa na garaji yao wakaipa jina Garaji Fatou Fatou Mercedes.
Walifungua miaka 12 iliyopita. Akina Fatu hawa wawili hata hawajali kufanya kazi ambayo wakati mmoja ikifanywa na mwanamume tu.
Tangu mwanzo tulijua kwamba haitakuwa rahisi, na kama ninavyosema siku zote, katika maisha yako lazima ujiamini. Na siku hizi lolote analoweza kufanya mwanamume na mwanamke anaweza pia. Yote ni kuhusu saikolojia na mtazamo wa jamii.
Fatu na Fatu wamesomea kutengeneza magari ya aina Mercedes Benz, lakini hii haimaanishi kuwa hawawezi kutengeneza magari aina nyingine kama vile kubadilisha matairi na hata kupaka rangi. Yaani wanaweza kufanya kazi yoyote. Ujuzi wao umewavutia wengi, hata wale wanaume walikuwa wakitia ati ati hapo awali.
Mwanzo nilikuwa na wasiwasi kuhusu umahiri wa kazi yao, lakini tangu walipotengeneza gari langu kwa mara ya kwanza, nikaona jinsi gani walivyokuwa na ujuzi mzuri kabisa. Kuanzia sasa hakuna mwanamume atakayetengeneza gari langu ila wao tu.
Bori Mbaye amekuwa akiendesha teksi tangu mwaka 2007. Yeye anajulikana kama Taxi Sister mjini Dakar. Miaka 10 iliyopita kulianzishwa mradi wa kuwapa fursa wanawake kadhaa kumiliki na kuendesha teksi zao wenyewe. Mradi huo haupo tena hivi sasa, na Buri ndio mwanamke wa mwisho aliyebaki katika Taxi Sister. Yeye anahisi kuwa madereva wa teksi wanawake wanahitajika sana.
Wateja wangu wa kike wananipa moyo sana na wanafurahi sana nikiendesha gari, na baadhi yao hata wanataka kuwa madereva wa Taxi Sister pia. Lakini kwa bahati mbaya mradi huu ndio umemalizika sasa.
Lakini kama ilivyo kwengine kokote barani Afrika na katika sekta kadhaa duniani, wanawake mara nyingi huwa ndio wajasiriamali thabiti. Chepelecho msemo wa kina Fatu na Fatu, lolote analoweza kufanya mwanamme na mwanamke anaweza pia. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, habari mbalimbali na habari za michezo. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho, usikose kuungana nasi. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.